Mahali palipotukuka tunakutana leo tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Na siku zote siku za Ijumaa mara nyingi watu huwa tunajiandaa kwa ajili ya kumaliza au kuanza zile shamra shamra za mwisho wa wiki. Tujipange kwenda zetu kwenye starehe za kwetu, wanaokwenda kwenye nyumba za ibada waende, lakini mara nyingine tuweze kwenda kwenye mahali pengine ambapo labda tunahisi panaweza pakawa pazuri zaidi. Sasa kwa maana mahali hapa pametukuka, mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zilipewa habari Tanzania. Mwanafunzi Michael Aaron mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa kijiji cha Ihanda mkoa wa Songwe amenusurika kifo baada tu ya kunywa sumu ya kuua magugu shambani kufuatia kutangazwa matokeo ya kidato cha nne na yeye kupata daraja la nne alama ya 26, namaanisha division 4.26, tofauti na matarajio yake. Taarifa ya Haika Sanga kutoka mkoani Songwe inasomwa kwako na Asia Matona.
Mwanafunzi huyo aliyehitimu katika shule ya sekondari ya Santiago Chanji mkoani Rukwa tayari amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe wilayani Mbozi, na hii ndiyo simulizi ya ndugu zake.
Akaa amenionyesha kwamba matokeo ni haya hapa. Nikamwambia haya matokeo taenda chuo. Basi mimi nikawa naondoka kuelekea Nseketwa. Nafika tu stendi, sijashuka kwenye gari, nikawa natumia SMS kwamba rudi huku nyumbani haraka. Kufika nyumbani pale sikuweza kumkuta, nikakuta majirani wameshambeba kuja naye.
Wanapopata matokeo wasiwe na ile hali ya mshtuko, wakubaliane na matokeo ambayo yapo, na kwamba ikiwezekana, kama inashindikana kwa sasa hivi, hata uwezekano wa kurudia upo.
Akithibitisha kupokea mgonjwa huyo, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe Dr. Ahmed Ramadhani amesema mgonjwa huyo amepatiwa matibabu na sasa anaendelea vizuri.
Baada ya kumwangalia na kuchukua history, tuligundua kwamba amekunywa sumu. Kwa hiyo tukamhudumia, tukampa huduma ya kwanza, then tukampeleka wodini ambapo akaendelea kupata na matibabu. Lakini baada ya kumuuliza maswali akasema kwamba alikunywa sumu kulingana na matokeo yake ya darasa la matokeo yake ya Form 4 hayakuwa mazuri.
Dr. Ahmedi ameeleza kuwa mwanafunzi huyo walimpokea akiwa katika hali mbaya baada ya kunywa sumu ya kuua magugu shambani.
Kama umemaliza kidato cha nne na majibu ya kwako yametoka, haujafanya vizuri kinyume na matarajio ya kwako, wala mna haja ya kujiua. Kufeli form 4 sio mwisho wa maisha bro, sister. Unachotakiwa kufanya tu kwamba kubaliana na hali hiyo, halafu baadaye what next, jifunze, tafuta vitu vingine, utaweza kutoboza na mambo yako yatakuwa mazuri tu zaidi zaidi zaidi. Hakuna kujiua kabisa. Hii ni Habari Clouds. Mwananchi mmoja aliyefahamika kwa jina la fupi Andrew au Andrea mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Nyaruyoba wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma yanadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika purukushani kati yake na jeshi la polisi akituhumiwa kuwa muuzaji wa pombe haramu. Taarifa ya Muhingo Mwenezi kutoka Kibondo, Kigoma inasomwa kwako na Hussein Mihayo.
Tukio hilo linadaiwa kutokea Januari 7 mwaka huu majira ya saa 2 usiku wakati akiwa katika eneo lake la biashara la kuuzia nyama choma na vinywaji. Inadaiwa kuwa ilianza kusikika milio ya risasi ghafla na watu kuanza kukimbia hovyo katika maeneo ya sokoni kabla ya kijana huyo kushambuliwa.
Aliyefanya kitendo hicho amekamatwa, yuko mahabusu. Binafsi mimi sijabarikiwa kwa sababu yeye mwenyewe amechukua maamuzi ya kuua, na tunajua kwamba magereza yamejengwa kwa ajili ya uhalifu. Kama huyo marehemu alikuwa mhalifu, kwa nini hawakumkamata na kupeleka gereza na yeye akawa hai, watu tukaendelea kumuona?
Alifia nyumbani kwangu. Nilisikia mlipuko wa kwanza, nikakuta watu wapo kama wanne hivi. Nikaanza kuwa na hofu kwamba familia yangu basi wameisha. Kitu kilichonipa nguvu niweze kutoka nje ni lori lililokuja pale.
Baada ya wananchi kuweka mgomo wa mazishi, mkuu wa wilaya ya Kibondo, viongozi wa CCM na RCO walilazimika kufika kijijini humo ili kupoza wananchi na kuwaeleza kuwa anayehusika na jambo hilo wameshakamatwa na taratibu zinaendelea.
Aliyefanya jambo lile akamatwe, awekwe ndani. Sawa? Ninaondoka hapa saa hizi, mtaletewa maelekezo na yeye atatoa nilimwelekeza yupo. Kama ni utaratibu wa sheria mnavyoomba inawezekana. Kama sio utaratibu wa sheria, ndugu zangu, tufuate sheria.
Akitoa maelezo yake kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa jeshi hilo Maki Njela amesema uchunguzi bado unaendelea na kila atakayebainika kuhusika katika tukio hilo atachukuliwa hatua.
Aliyeua anajulikana na yuko mahabusu. Uchunguzi umeanza. Mambo haya hata kama tunajua fulani kaua, lakini taratibu za kisheria ili ufike hatua zichukuliwe, kuna mambo ya kufanya.
Hii ni Habari Clouds. Serikali imesema kwamba itaendelea kuboresha mazingira ya utalii wa majengo ya kale yaliyopo Bagamoyo mkoani Pwani ili tu kuweza kuwavutia watu wengi wengi zaidi kuweza kutembelea huko. Lakini pia wakati huo huo, katika lile kabati lililoachwa na Mjerumani limeonekana kuwa ni kivutio kwa wabunge wenye ulemavu waliotembelea Bagamoyo. Rachel Chizosa ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ukiacha kivutio cha majengo ya kale na makaburi ya Kaole, mji wa Bagamoyo umekuwa ukitembelewa na watalii kutoka mataifa mbalimbali kwenda kutazama makabati yaliyoachwa na Mjerumani. Tangu aondoke mkoloni wa Kijerumani mpaka sasa makabati hayo hayajafunguliwa, kama anavyoeleza mwongoza watalii Cuthbert Mapile.
Wanasema kwa nini tusije tukalikata tukaona ndani kuna kitu gani? Watu wanajiuliza kama kuna mabomu je? Wanasema kwa nini msiliskani? Wanasema kama kuna mabomu kwa sababu kuna mionzi mikali itaingia. Wengine wanatoa ushauri wao, wanasema kwa nini msichukue jeshi letu la nchi likachukua ile kabati kaliweka sehemu ya wazi wakalitegea mabomu wakalifyatua. Tunajiuliza kama kuna malighafi ambazo tutakiwa tunufaike, itakuwa mmezisambaratisha.
Mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu Riziki Lulida amesema hazina ya utalii iliyopo Bagamoyo inapaswa kulindwa.
Naona kidogo bado hapajakaa vizuri na naona kidogo pamedorora, lakini nina imani Bagamoyo ikitangazwa inawezekana. Bagamoyo imepatikana toka miaka ya 1000, Bagamoyo inajulikana katika swala la tourism.
Stella Ikupa ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu. Anaainisha mikakati ya serikali kuboresha utalii.
Yale maeneo yote ambayo yana historia fulani basi yanawekwa vizuri, mazingira yanaandaliwa vizuri ili sasa yaendelee kuonekana na kuendelea kuwa miongoni mwa vivutio ambavyo hata wageni ama sisi wenyewe kama Watanzania basi tunakuja kujionea uhalisia.
Wabunge wenye ulemavu wakiambatana na naibu waziri huyo wapo ziarani kutangaza utalii.
Asante sana kwa kutembelea Bagamoyo na wengine tunawakaribisha sana Bagamoyo. Mimi binafsi naishi Bagamoyo, kwa hiyo ni nyumbani huko. Nikiona watu wanakuja kutembelea nasikia vizuri zaidi. Pa mnapita na Mapinga alafu Kibosha inakuwa. Zikiwa zimesalia siku mbili kuweza kuelekea tu katika maadhimisho ya sherehe ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, mambo yamepamba moto, yaani ni hakuna kulala. Watu wanakesha, wanajishughulisha kuelekea tu katika siku hiyo muhimu sana visiwani Zanzibar. Huyu hapa ni Khalid Jumanne, yeye anatujuza zaidi kuhusiana na habari hizo za usiku zinazofanyika huko Zanzibar.
Huu ni usiku kama mchana, na leo tunakuangazia katika maeneo ya biashara hapa Maisara kuona namna gani ya watu wanavyofanya biashara, harakati za usiku zinavyoendelea kwa ajili ya kujiandaa na sherehe za mapinduzi visiwani Zanzibar.
Tangu tamasha limeanza, tunafurahia uwepo wa watu wanakuja kutusapoti katika biashara zetu. Tunafanya biashara vizuri tu na watu wamelipokea vizuri ili tamasha, wanakuja kutembelea, wanafanya biashara na sisi, wanaona bidhaa ambazo tunafanya kama wafanyabiashara. Tunafurahia fursa hii kwa kweli. Sherehe kwa kweli tunaisubiria ije kwa sababu uwanja pia huwa unatumika kwa pashipashi. Kwa hiyo siku hiyo tunategemea tutapata wageni wengi.
Kwanza mida hii ndio mida watu ambao wametoka Kazini na ndio watu wanakuwa wengi kuliko nyakati za mchana. Mida hii unajua tena watu wamerelax, kwa mtu anaamua atoke na familia yake aje maeneo kama haya. Kwa usiku ndio muda mzuri wa biashara, especially kwa kipindi cha maonyesho.
Na ni siku ambayo tuna furaha kwa Wazanzibari wote kwa sababu mapinduzi yetu matukufu kama tunavyojua yametuletea matunda tokea kipindi ambacho sisi hatupo mpaka sasa hivi tupo, tunaona matunda ya mapinduzi. Kwa hiyo ni siku ya sherehe na siku ambayo Wazanzibari wote tunasherehekea.
Harakati zikiendelea za usiku kama mchana, tumekutana na dada hapa akaja kutembea katika huu usiku. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Salma.
Okay, Salma. Kwa nini umefika eneo hili nyakati za usiku?
Nimekuja kuangalia mazingira, nimekuja kununua vitu. Nalizungumzia vizuri, ni tamasha zuri ambalo kwamba tunaona vitu vingi vizuri.
Mambo ni mazuri tu, usalama huko, bidhaa zinaendelea kuuzwa na bidhaa zimeonyesha ubora ulikuwa mzuri sana. Tumepiga hatua kusema ile kweli wa Tanzania.
Pita pita zetu tumepenya eneo moja la VIP kwa ajili ya viongozi. Hapa tumekutana na katibu mkuu wa viwanda na masoko Zanzibar. Mheshimiwa, vipi hali?
Habari safi. Mimi naitwa Juma Hassan Reli, ni katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda. Wizara ya Biashara na Viwanda huwa inatayarisha maonyesho haya, na kwa hiyo washiriki wote wanapata kushiriki katika kuadhimisha maonyesho haya kwa njia ya kufanya biashara.
Tumewasikia wananchi mbalimbali waliofika katika eneo hili la biashara katika visiwa vya Zanzibar, wamefurahika vya kutosha na kujiandaa katika sherehe za mapinduzi tarehe 12, na vile vile kwa ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wananchi umefurahika vya kutosha na wanamsubiri kwa hamu ujio wake wa siku ya kesho. Mimi ni Khalid Jumanne wa Clouds TV.
Usiku kama mchana huwa inakujia kwako kila siku za Ijumaa na kuweza kujua mambo ambayo yanafanyikaga usiku halafu yanaleta tija katika mchana ambaye huwa tunauona. Kinachofuata ni rafiki yako mwewe analo jambo pia, ana kitu gani? Karibu.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.